Harmonize amepata shambulio kweli kweli huko mjini Instagram mara tu baada ya kuonekana akiwa ameposti majibu ya vipimo vya HIV. Jamani, of course huwa tunashauriwa kupima kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi miwili, lakini watu wengi sana huwa wanapima pale ambapo yani ukionekana tu umepima basi jua kwamba una wasiwasi, pengine mtu ambaye ulishirikiana naye haumuamini kihivyo, na ndicho ambacho kimetokea kwa Harmonize mara tu baada ya kushare hivi. Mapokeo ya watu aisee hayajawa mazuri, japokuwa hata Wema Sepetu pia sometimes huwa anashare majibu ya vipimo vya ukimwi, wengine wanamwambia late kama ungekuwa umevaa unadhani ungetupostia. Bado kuna muda mwingine wengine wanakuwa hawaamini, kwa sababu wengine wanasema bora basi vingekuwa na jina, kwa sababu hivyo unaweza tu ukachukua vipimo vya mtu mwingine uka screenshot ukatutumia sisi ukasema kwamba wewe umzima while not. Na ni kwa nini uposti ukiwa mzima? Je, kama kweli umekuwa unaweza ukaposti? Sasa imekuwa ni story kubwa, na haya mambo Harmonize ameyafanya usiku wa jana, huku location yake ikicheza kwamba ipo kule Kigali Rwanda, ama ikisoma hivyo kwamba yuko Rwanda, na hiyo ni kwa ajili tu ya mambo mbalimbali ya shughuli zake za kimziki. Sasa Harmonize ameweza kushare posti mbalimbali kupitia kwenye page yake hivyo virusi vya ukimwi, kwa sababu unafahamu hivi vipimo vipo tofauti tofauti. Siku hizi si lazima uende hospitali, unaweza tu ukaenda pharmacy ukanunua kipimo then ukapima. Sasa hiki kipimo ambacho amekitumia yeye Harmonize kidogo kimeleta utata, hati wengine wanasema ni kipimo cha mimba. Of course kinaonekana kama kipimo cha mimba, sababu kuna wengine wanatumiaga vile vipimo fulani hivi, kwa sababu kuna vipo vya tofauti tofauti. Sasa wengine huenda wamezoea vile vingine ambavyo Wema Sepetu huwa anatumiaga, lakini hiki hapa kilivyo ni kama UPT ile ya kupimia mimba. Sasa watu wanamwambia wewe, mbona kama au ndo bangi hizo kichwani, mbona kama umetumia UPT kucheki ukimwi? Lakini ukikitazama hiki kipimo wala si cha mimba jamani, ni cha ukimwi, kwa sababu pale juu kimeandikwa kabisa HIV na vitu vingine kama hivyo, ila ndio hivyo wengine wanamwambia basi umetumia kipimo cha bei rahisi. Sasa mara baada ya Harmonize kuona maneno yanakuwa mengi, akaendelea kuonyesha vipimo hivyo mara nyingi nyingi, akasema kwamba tell your pars do even 2 times, yani anamaanisha kwamba unaweza ukafanya hivi zaidi ya mara mbili ili kujihakikishia zaidi. Kwa hiyo yeye inaelekea alinunua boksi kubwa kweli kweli, package nzima, na akapima zaidi ya mara moja kuthibitisha kwamba ni kweli yuko salama salmini kabisa. Yani kwa mtu ambaye anahitaji kwenda kwake, basi asiwe na mawazo kwamba Harmonize kweli wewe umzima wa afya ama ni nini, unaelewa? Kwa hiyo amepima hivyo, na kuna hii nyingine ambayo aliandika kwamba off ready when you come on my way, yani anamaanisha kwamba yani usiwe, yani kuna namna fulani hivi anamaanisha kwamba yani wakati unaenda kwake basi ni vizuri ukadhihirisha kwamba yani yeye ni amejidhihirisha kwamba yani yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaondoa hofu na vitu vingine kama hivyo. Kama uko tayari kwenda kwake basi jua kwamba yuko salama, yuko mzima. Sasa waja wakachukua hilo jambo wakalipeleka kwenye peji za udaku huko, na wakakaa kikao wakasema ni kwa nini amefanya haya mambo kwa kipindi hiki, mbona kipindi yupo kwenye mahusiano na Kajala hatujawahi kuona hiki kitu. Mara baada ya kuachana na Kajala ndo ameweza kutupostia hiki kitu, ama ndo ameweza kupima. Ina maana hakuwa akimwamini Kajala. Ina maana tuamini kwamba Kajala hakuwa mzima, ama pengine baada ya kuachana na Kajala akasikia pengine story nyingi, maana unafahamu mambo mengi sana unayagundua juu ya mtu ambaye uko naye mara baada ya kuachana naye, ndo utasikia mara ukasema hiki, mara kasema hiki, mara kasema hiki. Kwa pengine amesikia habari kuhusiana na Kajala kwamba alikuwa akimchiti, alikuwa akizunguka na wanaume kadha wa kadha, hakuwa yeye peke yake, na ndio maana akaona hapana, kwa kweli let me check, ngoja ni cheki kama niko salama. Kwa hiyo akaweza kuposti hivyo, na wengine wakawa wanasema hapana, kwa kweli huenda basi kuna namna, kwa nini aweze kupima mara tu baada ya kuachana na Kajala. Huyu hapa alikomenti akasema hicho si kipimo cha mimba au ndio bangi mbili tu paka. Hehe, yani wengine wana wasiwasi na kusema kwamba hiki si kipimo cha HIV, kilivyo ni kama kipimo cha kupimia mimba. Huyu anasema kwamba watu wenye vichwa vya mviringo na mambo mengi sana. Huyu anasema nashukuru kwa haya majibu. Huyu anasema apime na akili, akikuta yuko salama nipigeni mawe mpaka nife. Yani kwa maana hiyo anamaanisha kwamba Akili za Harmonize hazina akili, ndio maana anasema hivi kwamba eti apime akili, akikuta yuko salama basi tumpige mawe. Jamani, kuna watu wengine wana utani wa ngumi, maneno yao unaweza ukiyasikia hata usiweze kuyastahimili, mtu anaweza akakutandika hapo hapo. Mwingine anasema kijana kajipima mimba, navyojua mimi hicho ni kipimo cha mimba. Okay, huyu anasema wa Makonde bana. Mwingine alicomment akasema ukiona mtu anapima pima ovyo ujue huyo ni mzinzi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba tabia ya Harmonize ni kwamba ni mtu wa huku na huku, na ameona pengine ameingia sehemu ambayo pengine hapa si nahisi kama hakuko sawa, kwa hiyo ili nisiishi kwa mashaka basi niende nikapime. Na ndio hiko ambacho wengi sana wamekitafsiri hapa, yani kwamba kuna mawili, pengine amesikia habari nyingi sana kuhusu Kajala hivyo akaona ni ngoja niende nipime ili nijue kama ameniacha salama au vipi, au mara baada ya kuachana na Kajala amekuwa na maisha fulani hivi ya kwenda huku ya kwenda huku. Unafahamu usipokuwa na mtu mmoja yani unakuwa huku unakuwa huku unakuwa huku. Kwa hiyo ndio maana yani amekuwa na maisha ya kurukaruka, ndio maana anakuwa hajiamini na kucheki afya yake. Mwingine akacomment akasema kwamba apime UTI. Mwingine anasema angetuonyesha wakati anapima pia hivyo vipimo havina jina la mtu, hata mimi naweza kuscreenshot hicho nikaweka kwenye WhatsApp nikasema nipo salama. Kwa hiyo watu ni kama hawaamini kwamba yani angeweza kuonyesha hata jina pia hivyo vipimo, kwa sababu angetuonyesha wakati anapima tungejua, kwa sababu vipimo hivyo havina jina, sisi tutaamini vipi kama wewe? Mtu anaweza ka screenshot tu akavipimo vya mwenzake akaviweka hapo kadai kwamba ni yeye na yuko salama. Mwingine ana comment hapa anasema yaani jamani Harmonize seti mjamzito. Anyway, huyu anasema kipimo hakina jina wala hospitali. Huyu anasema jamani hiki ni kipimo cha pregnancy na sio VVU. Mwingine akasema angekuwa nao angetuonyesha, yani kwamba ameonyesha ni kwa sababu hayuko nao. Light kama angekuwa nao sidhani kama angetuonyesha. Mwingine akacomment akasema kwani lazima mkipima mtuonyeshe? Kwa hiyo ndo hivyo jamani. Wewe anasema kwa hiyo anataka kutuambia Kajala alikuwa na umeme au? Kwa hiyo watu wanauliza, wamekuwa na mashaka kwamba ni kwa nini Kajala tu kuondoka ndio Harmonize anacheki afya yake. Hiko ndo kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni mara tu baada ya Harmonize kushare hiki kitu. Of course hiyo pia ni kama hamasa tu kwa watu wengine kwamba unaweza ukajicheki na wewe muda wowote, si lazima uende hospitali. Unaweza ukaenda hospitali. Zamani watu walikuwa wanaenda hospitali afu wanakimbia majibu, sababu ile jina tu likiitwa ingia kidogo pressure inakuwa inapanda na kushuka. Of course hata ukipima mwenyewe pia unatamani hata usiangalie majibu kwa ule uoga na wasiwasi ambao unakuwa uko nao muda ule, lakini ndo hivyo Harmonize ameshare hivi kwa maana kwamba yuko salama kabisa. Pengine anataka adhihirishe hivyo ili kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kwenda upande wake basi ajue kabisa kwamba anakutana na mtu ambaye yuko salama salmini, hana maambukizi ya VVU. Yaani watu wanaogopa ukimwi kuliko kitu chochote kile. Anyway, achilia komenti yako juu ya hilo, unaona ni sahihi Harmonize kuposti hivyo mara baada tu ya kufanya hiki, wewe umegundua kitu gani? Je, hapa ni kama anatueleza kwa habari ya Kajala ama maisha yake yamekuwa si ya kutulia kwa sasa, kwa hiyo amekuwa ni mtu mwenye wasiwasi muda mwingi na ndio maana anaamua kucheki afya yake. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.